Mechi kwenu ninyi kama wachezaji, tukio zima la michezo, lakini pia tukio la kutoka jamii, ilikuwaje? Mmelipokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeungana sisi na ndugu zetu na kwa kuja kusapoti, kwa sababu kuna watoto ambao natamani kusapotiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, ushindani ulikuwaje ndani? Manake mechi ilisheheni mastaa.
Mechi ilikuwa nzuri na mwakani inshallah waje tena, itazidi kuwa nzuri alhamdulillah.
Sasa tukio wakati wenzenu wanaanza kuambia jamani, tuna jambo letu kama hili, kwa maana Fei pamoja na Buyu, kwenu ninyi mlipokeaje kwa mara ya kwanza mnaambiwa?
Tulipokea kwa sababu tunataka kushirikiana pamoja na kuwasaidia watoto. Kwa hiyo tumelipokea kwa heri kabisa.
Sasa na kwenye hili sasa kilichotokea, wakazi wa Zanzibar kwa mara ya kwanza wameshuhudia tukio zuri la charity. Kwenu ninyi kama wakazi na wazaliwa wa Zanzibar, mna lipi la kusema?
Kwa Zanzibar hii sio mara ya kwanza. Kwa Zanzibar hii ni mara nyingi, kwa sababu mechi hizi watu wanacheza na zinakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kila siku zikienda zinazidi kuwa nzuri tu.
Sasa nani amekufurahisha sana kwenye mechi ya leo?
Watu wote wamenifurahisha.
Watu wote. Umeona umekutana na mwamba anaitwa Mkoko Tunombe. Ilikuwaje experience ya namna gani kucheza na Mkoko Tunombe?
Watu wote.
Mara ya kwanza timu moja kucheza na Mkoko.
Mara ya kwanza alikuwa fresh tu.
Ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu. Ilikuwa safi sana.
Umeona mambo yako.
Waahidi nini mashabiki wako kuelekea msimu ujao?
Mambo ya msimu ujao huyo anko. Tukutane msimu ujao inshallah. Bado mapema sasa hivi kwa kujipanga. Bado mapema kabisa. Mambo ya msimu ujao hayo anko. Fresh yashaisha.
Tusubiri msimu ujao.
Subirini jua Mungu hayo.
Basi shukuru sana.
Asanteni.
Mechi kwenu ninyi kama wachezaji, tukio zima la michezo, lakini pia tukio la kutoka jamii, ilikuwaje? Mmelipokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeungana sisi na ndugu zetu na kwa kuja kusapoti, kwa sababu kuna watoto ambao natamani kusapotiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, ushindani ulikuwaje ndani? Manake mechi ilisheheni mastaa.
Mechi ilikuwa nzuri na mwakani inshallah waje tena, itazidi kuwa nzuri alhamdulillah.
Sasa tukio wakati wenzenu wanaanza kuambia jamani, tuna jambo letu kama hili, kwa maana Fei pamoja na Buyu, kwenu ninyi mlipokeaje kwa mara ya kwanza mnaambiwa?
Tulipokea kwa sababu tunataka kushirikiana pamoja na kuwasaidia watoto. Kwa hiyo tumelipokea kwa heri kabisa.
Sasa na kwenye hili sasa kilichotokea, wakazi wa Zanzibar kwa mara ya kwanza wameshuhudia tukio zuri la charity. Kwenu ninyi kama wakazi na wazaliwa wa Zanzibar, mna lipi la kusema?
Kwa Zanzibar hii sio mara ya kwanza. Kwa Zanzibar hii ni mara nyingi, kwa sababu mechi hizi watu wanacheza na zinakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kila siku zikienda zinazidi kuwa nzuri tu.
Sasa nani amekufurahisha sana kwenye mechi ya leo?
Watu wote wamenifurahisha.
Watu wote. Umeona umekutana na mwamba anaitwa Mkoko Tunombe. Ilikuwaje experience ya namna gani kucheza na Mkoko Tunombe?
Watu wote.
Mara ya kwanza timu moja kucheza na Mkoko.
Mara ya kwanza alikuwa fresh tu.
Ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu. Ilikuwa safi sana.
Umeona mambo yako.
Waahidi nini mashabiki wako kuelekea msimu ujao?
Mambo ya msimu ujao huyo anko. Tukutane msimu ujao inshallah. Bado mapema sasa hivi kwa kujipanga. Bado mapema kabisa. Mambo ya msimu ujao hayo anko. Fresh yashaisha.
Tusubiri msimu ujao.
Subirini jua Mungu hayo.
Basi shukuru sana.
Asanteni.